Salamu zangu kwenu nyinyi wote mnanisikiliza. Mimi kwa jina ni Zamani. Karibu kwenye Swahili Playlist Official channel ya YouTube. Wahenga walisema mzarau kazi kufa maskini. Na popote pale unapoishi, maisha ni kupambana. Haijalishi unaishi Afrika, haijalishi unaishi Marekani, popote pale ulipo, ili uweze kuishi inabidi kupambana. Hasa kupambana huwaga kila mtu ana staili zake za kupambana na maisha. Wapo ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, wapo ambao wanaajiliwa kwenye makampuni. Pia wapo wengine ambao wanapigapiga mission town kushoto kulia ili waweze kuweka mkono mdomoni. Kwa huku Marekani kabisa maisha ni rahisi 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 sana. Kwa watu ambao wana vitambulisho sahihi, hawana shida hata kidogo kuhusu chakula. Kweli kila sehemu zipo changamoto zake. Unaweza ukakuta labda Afrika changamoto kubwa ni chakula, lakini hapa Ulaya zipo zingine changamoto. For really, wapo watu ambao wanafanya kazi usiku na mchana. So kusema eti ni hadithi, hapana. Ni kitu kabisa ambacho kinatokea. Kutokana na mahitaji yake, unakuta anahitaji pesa zaidi. Kwa huku Marekani, hata ukihitaji kazi 50, mara nyingi huwaga ni rahisi kupata. Inategemeana na nguvu zako pia na motivation yako ulio nayo. Kwa mfano, yupo mtu mimi nilishawahi kumuona, alikuwa akianza saa 2 asubuhi, anamaliza kazi saa 11 jioni. Alafu sasa anapumzika kama masaa 6, alafu akishapumzika masaa 6 anaanza tena saa 5 za usiku kabisa. Alafu anamaliza saa 1 za asubuhi. Alafu unakuta inabaki kama saa 1 tu ya kula na kusafiri kutoka kazi ya kwanza hadi kazi ya pili, inabaki tu ni saa 1. Mara nyingi unakuta anatumika pia Ijumamosi na Jumapili. Sasa naambie huyo mtu unakuta anapumzika saa ngapi? Ndio maana ninasema kwamba maisha sio rahisi. Ijapokuwa wengi mnaona wanajenga jenga manyumba huko Makongo, Maburundi, huwaga kabisa walikutana na changamoto nyingi sana kabisa. Kwa maisha ya hapa Marekani, kama ukitumika utakula, kama usipotumika utakula. Yaani tatizo sio chakula wala mavazi. Inategemea mavazi gani unataka uvae. Kwa nguo za mtumba unaweza hata ukapata kwa bure kabisa. Yaani unapita barabarani unakuta wametupa nguo za saizi yako kabisa, tena kama magunia 5 4 hivi, au unakuta gunia zima. Ipo sehemu fulani wanapouza vitu vya kuzeheka. Ukifika pale ukiwa unahitaji nguo aina yoyote ile, unawaomba tu, unajazajaza karatasi fulani, afu wanakupa bure, unaondoka zako. Labda ukiwa unahitaji nguo za special, unatakiwa uende ununue. Hata kwa hizo nguo za mtumba unaweza kukuta mara nyingi zipo nguo ambazo ziko mpya kabisa hazijavaliwa, inategemeana. Alafu sasa kwa mtu ambaye hataki kutumika na hana tatizo yoyote ile ya afya, government inampa pesa ambayo itakidhi mahitaji yake kuhusu kulipa nyumba na chakula. Sasa ikifika muda ambayo chakula ambacho alimekinunua, ama kwa mfano mtu anayevuta sigara, anayetuma Afrika, au mtu ambaye anayokunywa pombe, yani ile pesa unakuta imehesabilika kuhusu nyumba afu kuhusu chakula. Sasa hiyo mahitaji mengine unakuta hayamo. Sasa ndo au watu ukikuta hajatosheka, amegusa mwa zile pesa, ndo anaenda anatafuta kwenye nani, kwenye shirika fulani ambazo zinatoa chakula. Kwa sasa hivi hiyo pesa ambayo serikali inatoa haitoshi, kwa sababu toka corona ije ipo changamoto ya nyumba, kwa sababu nyumba zote zimepanda bei. Kwa mfano, miaka 2 iliyopita nyumba ambayo ilikuwa ikikodiwa kwa 300, kwa sasa hivi inakodiwa 500. Alafu sasa kwa hao watu ambao hawataki kwenda kutumika, unakuta kwenye bajeti yake panakosa $200 ili aweze kukidhi mahitaji yake. Sasa kwa wale watu ambao wana tatizo ya afya, huwaga walisha kuonana na daktari Afu daktari akasaini karatasi ambazo zinahakikisha kwamba huyu mtu hana uwezo wa kutumika, ana changamoto fulani kuhusu kazi, hawezi akaajiliwa sehemu yoyote ile. Kwa mfano, wapo watu ambao wanaumwa ugonjwa wa kisukari ambao umepitiliza sana, ama watu ambao wana ule ugonjwa ambao wa kutetemeka afu mtu anaanguka. Hiyo ni mifano. Ipo mingine mifano mingi sana. Ili uweze kupata pesa ya watu ambao wana tatizo za afya, inatakiwa daktari asaini karatasi fulani aweze kuhakikisha kwamba wewe una tatizo ya afya ili upate kupewa pesa na serikali. Tena pesa ambayo mtu anayepewa na serikali akiwa ana tatizo ya afya, kweli ni pesa, sio pesa nyingi sana kabisa. Inatokana kwa mtu akiwa anaishi peke yake, inamtosha kabisa kuhusu kulipa nyumba afu na mahitaji mengine mengine. Tofauti kati ya mtu ambaye anafanya kazi yake kwa pesa ya chini kabisa kwa hapa Marekani na mtu ambaye hatumiki hana kazi yoyote, amesainiwa karatasi na daktari ambaye anapata pesa kutoka kwa serikali. Manake tofauti mara nyingi unakuta kama ni 500 au 600 kupanda. Ndo tofauti mara nyingi. Hao watu ambao wana tatizo la afya huwaga wanapewa pesa zaidi kuliko wale watu ambao wana afya nzuri lakini hawataki kwenda kufanya kazi. Kati ya hao watu ambao wana afya nzuri ila hawafanyi kazi, wapo watu kadhaa ambao hawana afya nzuri kwa sababu ya madawa ya kulevya wanayoyatumia, na wengine ambao wanafuata pombe sana mpaka wanajisahau wenyewe. Unakuta daktari bado hajahakikisha kweli huyu mtu anavyofanya anafanya kwa utani ama ni ugonjwa kabisa unaoweza ukatuma asiweze kuajiliwa sehemu yoyote. Kwa watu wanaotumika hapa Marekani wanazo changamoto nyingi sana pia. Kwa mfano, unakuta mtu ana bili nyingi sana za kulipa, kama bili ya nyumba, chakula, simu anayotumia mkononi, afu kulipa gari yake kama amechukua deni, insurance na vitu vingi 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 tofauti. Hapo ndo pesa zinavyoishia mara nyingi. Afu watu wanaoishi Afrika wanaangalia picha ambazo watu wa Marekani wanazochukua kwenye Instagram, kwenye Facebook. Wanaona kabisa ya kwamba hawa watu wanaishi mbinguni. Lakini inatakiwa watu wanaoishi Afrika wajue kwamba kila sehemu yoyote yule mtu anapoishi zipo changamoto zake ambazo inabidi kuzoea ukitaka kupambana na maisha vizuri sana. Asante sana kwa kunifuatilia. Mimi ni Zamani. Msikose kujiunga na mimi kwenye Swahili Playlist Official. Asante na watakia kila la heri.